Uzoefu wa jangwani. Jangwa ni nini basi? Jangwa ni uso wa dunia ambao hauna mmea. Hiyo ni sifa moja. Katika nyuso za dunia, waliosoma jiografia, kuna jangwa, kuna misitu, kuna bahari, kuna yani water bodies, kuna maji, kuna misitu, kuna jangwa ni moja ya nyuso za dunia. Lakini uso huu wa dunia una sifa ya kuwa hauna mmea. Hauna mmea. Na kwa vile hauna mmea, hewa ya jangwani ni nzito. Na mnafahamu tunapata oxygen, hewa safi kutoka katika mimea. Ama kama kuna mmea ni kidogo sana, iko scattered mahali fulani hivi. Sifa ya pili ya jangwani ni upepo mkali. Upepo mkali unaovuma. Sifa ya tatu ya jangwani, hakuna maji. Isipokuwa mahali pachache unaweza ukapata maji, mahali pachache. Kwenye oasis, mahali fulani pachache. Hakuna miti, hewa nzito, upepo mkali, hakuna maji jangwani. Sifa nyingine ya jangwani ni joto kali wakati wa mchana. Digrii joto ziko juu kabisa, na wakati wa usiku ni baridi. Na ndio maana Mungu akiwapitisha watoto wake jangwani, aliwafunika kwa wingu mchana kwa joto kali, na usiku alikuwa nao kwa nguzo ya moto, ili awamulikie na kuwapasha joto. Jamani, uwepo wa Mungu unaleta joto. Uwepo wa Mungu unaleta nuru. Uwepo wa Mungu ni kivuli kwa Israeli. Uwepo wa Mungu ni wa muhimu. Jangwani panatisha. Hakuna matumaini ya kuishi jangwani. Hakuna mtu anayeweza kupachagua aishi jangwani. Hapa Afrika kuna majangwa, kuna jangwa la Kalahari, kuna jangwa la Sahara. Mimi sijafika Botswana kuona majangwa yale Afrika ya Magharibi, lakini nimefika Cairo mara kadhaa. Mji wa Cairo, mji mkuu wa Misri, uko kando ya mto mashuhuri mrefu kuliko mito yote Afrika, mto wa Nile, na unapita hapo Misri na hapo Cairo, na panafurahisha kuwa na mto huo. Nilipokuwa naongea na Misri mmoja, anasema, akanipeleka mahali wanatengeneza ukindu, papyrus. Anasema hii mimea haionekani kwingine kokote duniani, iko tu hapa, ni kiburi, ni fahari ya Misri. Nikasema hii mimea inaonekana Musoma kule Tanzania, ni fahari ya Tanzania. Yaani ninyi hii mbegu ndio mliipata kutoka huko. Najua mtu anaweza kuchezea na vitu vinatoka kwako. Lakini nje kidogo na mto wa Misri wanautumia vizuri kula chakula cha jioni, mnaingia kwenye meli za hoteli. Yaani hoteli liko kwenye meli, na waimbaji wanaowapigia mziki na kuimba, mnazunguka mto Naili huko na huko tangu saa 2 mpaka saa 4 usiku, mnaimba, mnakula. Ni kupata pesa watu jangwani. Basi tuliingia, shibe ni nzuri kwenye mto Naili. Kasema lakini mito ya kwetu mbona hatufanyi haya? Lakini nilipita jangwa, nilipata nafasi ya kusafiri kwa basi kutoka Cairo kupita jangwa kuelekea mfereji wa Suez, na baada ya kuvuka mfereji wa Suez kuelekea jangwa la peninsula ya Sinai. Sikuelewa. Na nikaanza kuuliza, kwa nini Mungu ulichagua kuwapitisha watu wako hapa? Ni mchanga na miamba, hakuna mti. Niona mti kwenye mwambao tu wa mfereji wa Suez uliolimwa miaka 1869, mrefu kabisa na mradi mkubwa wa binadamu duniani kuufanya wa maji.
Lakini wao hawapiti juu. Wa Misri wametengeneza chini ya mfereji, kilomita 2 mnapita chini, mnaibukia ng'ambo nyingine. Nikasema jangwani watu hawaogopi jangwani. Safiri kupita mahali panaitwa Mara na kuelekea peninsula ya Sinai. Ni jangwa, hakuna mti, hewa nzito. Ukitoka kwa basi ukasimama nje, unaona unakosa hewa, unataka kuzimia, unarudi kwenye basi, kuna kiyoyozi. Nikipanda juu ya mlima wa Sinai jangwani, ninakosa hewa na inabidi upande usiku, kuna baridi, mchana utazimia kwa joto. Na watu wengi wanaishia hapo katikati, lakini namshukuru Mungu alinipa nguvu nikafika juu ya kilele cha Sinai. Nikasema hapa ndipo amri ya Mungu ilipotolewa katika jangwa. Na kutoka hapo jangwa la Beersheba kuelekea Jerusalem mpaka bahari mfu, jangwa la Sodoma na Gomora, jangwa la Judea mahali Yohana Mbatizaji alipohubiri, tubuni, ufalme wa mbinguni umefika. Jangwani. Nani angechagua jangwa anayetaka kustawi maisha yake, anayetaka kufanya mambo ya maendeleo achague jangwa ni nani? Lakini mchana huu ninakuletea habari ya matumaini, usiogope jangwani. Jangwa linawakilisha hali ambayo mtu anaiona hawezi kutokeza. Ninaongea sasa na vijana wale ambao nimewatia moyo wafanye mambo kuliko kawaida, lakini wanalia kwa sababu wanadhani wako jangwani. Hali ya mambo yanayowazunguka wanaona hawana namna ya kufanya watokeze. Vijana wa Adventista, nina ujumbe wa kuwatia moyo, mkitoka hapa mkatokeze. Na hawa wanaosema ni wazee, vijana wananitazama tu, maana wanajua si mzee yupo. Na akina mama hawakusema sana, maana wanasema si baba mume wangu yupo. Mume yupo. Kila mtu ni nafsi yake. Sasa twende katika uzoefu huu. Niache majangwa hayo niende katika sura ya 21 ya kitabu cha Mwanzo. Sura hii wanaipenda sana. Na ninaongea na vijana ambao wanataka kufanya ujasiriamali na kufanikiwa katika maisha, katika jangwa, katika hali ambayo wanaiona kama jangwa. Hey. Haleluya. Nisome 21 fungu la 17. 21 fungu la 17. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope. Neno usiogope nimelifuatilia kweli kwenye Biblia. Maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ukiishia hapo hakitaeleweka, lakini nilitafuta neno langu naloenda nalo, usiogope. Hajiri, usiogope. Hajiri ni mke nje ya mpango wa Mungu wa Ibrahimu. Mke wa Ibrahimu nje ya mpango wa Mungu. Mungu alimwita Ibrahimu na kumwahidi ya kuwa katika Sara atazaa mtoto. Na kushukuru jana Pastor Rumbe ulisema watoto waliochelewa kuzaliwa walipokuja kuzaliwa sio wa kawaida. Isaka sio wa kawaida, Samueli sio wa kawaida, Yohana Mbatizaji sio wa kawaida. Kumbe ukichelewa kuzaa mtoto usiharakishe, anakuja sio wa kawaida. Sasa huyu Ibrahim kama binadamu tulivyo sisi, alifika mahali imani yake ikatikiswa, ikajaribiwa.
Kuna mambo mawili Ibrahimu aliyafanya aliyoonyesha na watu wanayafagilia, wanasema huenda ni. Moja la kwanza alisema uongo ya kwamba Sara sio mke wake, na wengine wamevika kitu hicho wanakiita ukweli, uongo mtakatifu. Hakuna uongo mtakatifu, uongo ni uongo. Na roho ya unabii nasema kitendo hicho kilionyesha kukosa imani kwa Ibrahimu. Kama binadamu alijaribiwa. Jamani, hata wachungaji wanajaribiwa. Muwaombee, msiseme huyu mchungaji mpaka amekuwa mchungaji hata nywele hana, kweli ana matatizo huyu. Anajaribiwa. Najua kuna wachungaji tuko level, wengine hata nywele walishamaliza. Anajaribiwa. Ibrahimu akatikiswa. Lakini la pili, alipoona anachelewa na Sara anazidi kuwa mzee, Sara akasuggest akasema, mzee, unajua kuna mambo mengine lazima tuwe na sisi uende nayo kwa akili. Mungu alijua, alisema hili, lakini na wewe utumie akili. Huyu binti aliyeko hapa mtumishi anaitwa Hajiri, mwingilie, maana umezeweka. Ulishaona wapi katika historia mtu wa miaka 90 amezaa? Mama amezaa, maziwa yamekuwa marefu mpaka yanavuka kitovu. Anazaaje? Tumbo la uzazi lilishafunga zamani. Hakuna homoni zinazokuza mayai tena, anazaaje? Mbona kuna logiki? Ibrahimu naye akasema, yawezekana ni kweli. Kaingia kabinti kadogo Kamisri, Kahajiri, kazuri, akaingia kwake. Nabii anaanguka. Binti kalipochukua mimba kakajaa kiburi, majivuno, kujiona, na Sara akawa chini. Sara naye akajitutumua, akakatesa, wakasumbuana, Hajiri akatoroka. Katika sura ya 16 ya Mwanzo inaonyesha Hajiri anatoroka. Lakini akiwa anatoroka jangwani akakutana na malaika. Jamani, hakuna maeneo ambayo utakuwa Mungu asikutane na wewe. Katika hali yoyote, wale wanaomtumaini Mungu, huyu binti ni Mmisri na amemwangusha mzee wa imani, lakini Mungu ni mwenye pendo na rehema, ni mwingi wa fadhili. Ndiyo maana ninasema hata kama umejikwaa, umeanguka, Bwana wa majeshi ni mwingi wa neema na rehema. Katika makambi haya anataka akutane nawe hapo jangwani, na akikutana nawe autia moyo. Akakutana naye akasema, Hajiri, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee, nami ninakubariki, utazaa mtoto mwanaume, na mtoto huyu nimembariki, atakuwa masaidi 12 na atakuwa hodari katika nchi. Akarudi akanyenyekea, mtoto akazaliwa. Baadaye Isaka naye akazaliwa, kukawa na watoto wawili kwa Ibrahimu. Siku ya sherehe fulani kwa ajili ya Isaka, wale watoto wakaonekana wanafanyana dhihaka. Yule mkubwa anafanyia dhihaka. Sara akachukia sana. Alipochukia Sara, Sara kwa chuki kubwa kabisa akamwambia Ibrahimu, mzee njoo hapa, fukuza huyu mtoto na mama yake. Najua wanawake nao sijui wana nguvu gani. Aliyependekeza kuoa ni yeye, halafu tena anafukuza ni yeye. Ibrahimu safari akasema, wewe mwanamke unataka kuniletea mchezo, hatoki mtu hapa. Mgogoro ukawa mkubwa, ikabidi Mungu aingilie kati. Akashuka Mungu akasema, Ibrahimu, najua unampenda mtoto wako Ishmaeli na unampenda huyu binti, na kwa kweli wewe ndiye ulimpa mimba, lakini isikize sauti ya Sara. Sitamwacha huyu mtoto, nitakuwa pamoja naye. Sikiza sauti ya Sara aende. Nilikuwa nasoma roho ya Mungu inasema alipokuwa anamuaga na kumsindikiza alikuwa na uzoefu wenye uchungu kuliko wakati wowote. Haikuwa jambo rahisi kufukuza mtoto mdogo na mama yake. Sasa twende tusome ile sura. Sura ya 21 Ninaanza kusoma, tutaenda pole pole vizuri kabisa. Fungu la 14. Neno la Mungu linasema, Ibrahimu akaamuka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Mzee ambaye ukisoma Biblia anasema alikuwa tajiri sana wa dhahabu, tajiri sana wa fedha, tajiri sana wa mifugo, anatoa urithi sasa kwa mtoto wake wa mwisho, urithi wa mwisho. Vijana mpo? Vijana mpo? Nasema vijana maana wanategemea urithi sana. Wengine wanasema mzee huyu ataanguka lini, maana sasa maisha ni jua kali na amekumbatia vyote. Ninampenda Ibrahimu, anatoa urithi kwa kijana. Mliosoma Biblia hapo, alitoa urithi gani hapo? Alitoa urithi gani? Kumbe nini hamsomi nami, na ninaweza nikakaa hapa, hamkuniajiri kuzungumza peke yangu. Akasema, anasema urithi aliotoa hii, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akawasindikiza kutoka kwenye hema ya utajiri mkubwa iliyozungukwa kila mahali, akambebesha mkate na kiriba cha maji mama yake na kijana mdogo, akamwambia Hajiri mke wangu na Ishmaeli mwanangu, nenda. Biblia inasema akaenda akapotea jangwani, hatarudi tena kwa Ibrahimu. Akaacha ng'ombe, akaacha mbuzi, akaacha kondoo, akaacha watumishi, watumwa. Watumwa wa Ibrahimu walikuwa wengi mno. Kuna wakati ilitokea vita, Ibrahimu alichukua watu 318 vijana tu watumwa, akaenda nao vitani 318. Hao wanakula tu kwa Ibrahimu usiku na mchana. Kwenu mko wangapi kwanza? Si mnalalamika na ni mko watatu tu? Yeye 318 watumwa tu wa kiume, acha wajakazi na wengine. Akapotea jangwani. Somo linasema usiogope uzoefu wa jangwani. Fungu la 15, yale maji yakaisha na kiriba cha maji kikamalizika. Akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akikabili mbali kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akakabili, akapaza sauti, akalia. Pale jangwani alipotupa macho akaona kijiti, kamti kadogo kwa nusu jangwani. Akasema maji yameisha, mkate umeisha, ni jangwani, hakuna supermarket, hakuna soko, hakuna chochote, hakuna gulio, hakuna shamba, maji yameisha na kiriba kimeisha. Akasema mtoto huyu siwezi nikavumilia akafa, ninamuona. Akamlaza kwenye kijiti, akaenda mbali jangwani, anatazama aone huenda ataona wasafiri wanaopita, aulize apate msaada wa maji, apate mkate. Hakuna, ni jangwani. Wakati wa jangwa la maisha Mungu anaingilia kati. Wakati wa jangwa la maisha Mungu anaingilia kati. Mtoto amelia mpaka sauti imezimika, ana njaa, ana kiu. Mama anatembea jangwani aone msaada wa maji, hata kikombe, nusu kikombe, apate kumfufua mtoto. Hakuna maji. Wakati fulani katika maisha Mungu anakusubiri ufike kwenye point ambayo ni ya mwisho.
Point ambayo sasa huna la kufanya, Mungu anaingilia kati. Ninamshukuru Mungu ninayemwabudu, Mungu ninayemtumikia ni Mungu anayeingilia kati. Hakuna wakati atakaponiacha siku zote. Wale wanafunzi wanaosoma hawa na waliokuwa wanasomesha wanaweza kujua hiyo. Wakati ameenda shuleni hana chochote na nyumbani hakuacha chochote, wakati ambako ni critical point, hapo ndipo Mungu anapochukua nafasi. Mungu wangu ni Mungu anayeingilia kati. Sasa tuende na kisa chetu. Usiogope uzoefu wa jangwani. Neno la Mungu linasema fungu la 17, haleluya. Mungu akasikia sauti ya kijana. Mungu akasikia sauti ya kijana. Mungu anasikia sauti ya mtu anayelia msaada kutoka kwake. Mungu akasikia sauti ya kijana, akatuma malaika. Saa hiyo hiyo akatuma malaika. Nimefika wapi sasa? Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akasema, una nini Hajiri? Usiogope. Usiogope. Unajua Hajiri anasema huyu anayeongea nisiogope, anajua mtoto anakufa hapo. Na maji yamekwisha na mkate hakuna, alafu ananiuliza nisiogope. Akiwa kwenye mashaka hayo, mjumbe wa mbinguni anaendelea akasema, ondoka ukamwinue kijana ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Akarudi kwa imani, anarudi anatembea kwa imani akamkuta kijana macho yamekuwa mbali, koo limekauka, hawezi kutoa sauti. Akatii, akambeba. Baba, nikwambie na mama, ukitaka kuona mkono wa Mungu, tii maelekezo ya Mungu. Mungu anakujaribu, anakuambia fanya, fanya kile Mungu anachokuambia, uone mkono wake. Katika hali yote ya jangwa, katika dhiki yoyote ulionayo, katika tabu yoyote unayoiendea, Mungu wa mbinguni akikuelekeza, tii mapenzi yake. Akafika akamnyanyua kijana. Hebu piga ile scenario. Halafu malaika akasema, shida ya Hajiri, macho yake yamefumbwa, haoni. Fungu linalofuata linasema Bwana akamfumbua macho. Oh, ningetamani watu wafumbuliwe macho. Mtu alikuwa analia lia jangwani na kando yake kuna kisima cha maji. Shida yake macho yalikuwa yamefumbwa. Huwa nina mafungu mengi ya kufumbua macho. Siku nyingine nikija nitazungumza wiki nzima kufumbuliwa macho. Bwana akafumbua macho ya Sauli. Bwana akafumbua macho ya Balamu. Bwana akafumbua macho ya Hajiri. Bwana akafumbua macho ya mtumishi wa Elisha. Bwana kuna kufumbuliwa macho. Alipofumbuliwa macho, alipotazama akaona kisima cha maji. Sasa niwaulize swali, hicho kilima kisima cha maji kilikuwa cha miujiza ama kilitoka kwa miujiza ama kilikuwepo? Uwe na hakika unaposema. Nilikutana na shehe wangu, nina mashehe wangu, marafiki zangu, mmoja yuko Zanzibar anaitwa Sheikh Jabiri bin Jabiri Haidari Jabiri Ali Fasi. Yaani shehe wa Kiarabu msomi ambaye kaka yake alitafsiri Qur'ani kwa kutoka Kiarabu kuja Kiswahili. Rafiki yangu sana. Anitembelea nikiwa Morogoro, akanitembelea, kaniletea vitabu na mimi nikampa vitabu vya Tumaini na Pambano Kuu na vitabu vingine na Sabato ya Kweli, na ampigia simu akasema kitabu cha Tumaini Kuu nimekisoma sasa niko katikati, ni kitabu kizuri sana. Na pokwenda Zanzibar kwenye Sabato ya wageni, Ndipo nilipomuona na mimi nilitaka kuogopa, maana ni yeye mwenyewe amevaa na alikuwa na mashehe watano. Nikasema, mpea pasa, umeleta hao watu kufanya nini hapa? Nikaogopa. Baadaye nikakumbuka fungu linalosema usiogope. Siku pasa wa Zanzibar anawekwa mikono pale Dar es Salaam, yule shehe akapanda meli, alipoalikwa alipanda meli mpaka Temeke kushuhudia mchungaji anawekwa mikono. Ni mtu mwema sana, Shehe Jabiri Haidari Jabiri Alfasi. Na siku alipoingia kanisani na watu walitaka kutokea dirishani, ilibidi niokoe kwa kwenda kumshika mkono haraka. Maana alikuwa na kafurushi, kumbe wakafikiri kafurushi kale kana shida, lakini kumbe kafurushi kale kalikuwa ameleta sadaka yake ya ubani kwa mchungaji anayewekwa mikono. Na akawapa mchungaji Ruguli na Waremba, akawapa ubani. Yeah. Na mashehe wengine nao anasema, unajua Mwenyezi Mungu pale jangwani, Hajiri alipokuwa pale, alipokuwa ameona mashaka, ghafla malaika wa Mwenyezi Mungu akatokea na maji yakabubujika kutoka kwenye makalio yake. Sasa nisema hii nayo ni design ya. Na kama malaika asingeyasimamisha yangekuwa bahari mpaka leo. Sasa sisi hatuamini hivyo. Kumbe jangwani kule kuona mti kulikuwa na ishara kwamba kuna maji, maana kuna mti. Unajua kuna watu hawawezi kuziona ishara za fursa. Wao wanachoangalia ni tatizo, wanaangalia tatizo, changamoto ndizo wanazoona, lakini fursa, ishara za fursa hawazioni. Watu ni kupiga kelele tu, mimi nina shida, unajua mimi baba yangu alikufa, hakuacha urithi wowote, mimi nimezaliwa ukoo wetu na laana, ukoo wetu na damu ya kunguni, sisi tumezaliwa vibaya. Ni manunguniko na malalamiko, na waambia hakuna aliye na damu ya kunguni, hakuna aliye. Angalia fursa. Na watu wamemagnify matatizo kuliko kuziona fursa. Na mimi niwaambie, mahali penye tatizo kubwa na fursa ni kubwa. Usipendelee vitatizo vidogo vidogo, vichangamoto vidogo vidogo, wala usisimame kuviangalia. Nikana kwamba ninaendesha pikipiki, labda ninaendesha pikipiki, halafu nikaona mtu amedondosha 5,000 hapo. Unafikiri nitafunga breki, nitumie nguvu zote za kufunga breki kuokota 5,000? Achana nayo, wale wengine wasio na pikipiki watakuja wachukue hapo. Siwezi kuzima breki yangu kumaliza matofali ya breki kuchukua 5,000. Kama Rumba anaitaka atakuja aichukue. Niwaambie, tatizo kubwa na fursa ni kubwa. Hebu nikuwape uzoefu kidogo wa Daudi. Unajua kulikuwa na jitu linaitwa Goliath. Si mnakumbuka kile kisa? Kubwa. Mimi watu wote wao wananipita kando wanafikiri ni mrefu. Futi 6 tu na inchi 2 mimi. Na kuna kijana pale Dar es Salaam, mimi naishi hapa, huwa ananitazama hivi. Ananisema shikamoo mchungaji, amenitazama hapa utosoni. Yuko kule Ukonga kule. Lakini Goliath wa Gath alikuwa na futi 9.5. Karibu mita 3. Huyu mchungaji Mbaga wa Joshua huyu anaweza kuingia mara 3 mara 4 kwa mwanaume mmoja. Na limesimama kwa siku 40 linatukana Israeli na Mungu. Na Sauli na majeshi wamejificha wote. Hakuna anayejibu. Na kilichowatisha ni ukubwa wake. Wanasema hili hata lisiposhughulika naye likikukalia tu unakufa kwa kukaliwa nalo. Kwa hiyo wakilitazama limejaa anga, kichwa kikubwa, helmet kubwa, limepanda hapo, watu wanaharisha, wanakojoa kwa woga, wanatetemeka. Kakaja ka kijana kadogo ka miaka 17, kadogo kezuri kelolo, kanaitwa Daudi mwana wa Yese. Haleluya. Kanapoingia tu kuzunguka linatokea. Ndipo kaka yake anaanza mijadala, wewe unajua duniani kumejaa wakatishaji tamaa.
Na ukitaka kufanya mambo, wa kwanza ni yule yule karibu na wewe yule. Anasema ulishawahi kuona mtu anafanya haya? Mjinga nini wewe? Sisi ndio tuko hapa tumekutangulia, tulizaliwa kabla ya wewe. Huwezi. Washindwe kwa jina la Yesu. Allah. Kaka yake anamwambia wewe katoto, tunakujua umeacha kondoo na unafikiri ni mchezo, sisi tumekaa siku 40 hapa. Hivyo na akili wewe. Sasa mmekaa siku 40 kufanya nini? Si mngerudi nyumbani kama mmeshindwa? Mnapoteza resources tu kukaa jangwani na kula mikate bure. Na kwa kuwa hawajui kwamba wao wanatetemeka na majeshi ya adui nayo yanatetemeka, maana hayachukui hatua, ni kutukana tu na kwenda kusema hebu tuone kinachotokea. Unajua mnamuogopa shetani wakati na yeye anatuogopa kuliko kawaida. Jeshi la shetani likishikia jina la Yesu linakimbia. Halafu ninyi mmeogopa. Baadaye ka Daudi kakasema, aha, nilihangaika kumuua dubu, kwanza yuko chini. Nilihangaika kumuua simba, maana yuko chini, kumlenga. Sasa hili jitu lililopanda angani hili, yani hata halihitaji kulenga shabani. Ukubwa wake ni fursa ya kulipiga. Hamjanipata? Ukubwa wake ni fursa ya kulipiga. Wakati ukubwa wake wengine wamefyata mkia, wanatetemeka, kwa mtu wa imani asiyeogopa, ukubwa wake ni fursa ya kulipiga. Ndipo kakasema akapa na silaha, kakajaribu, kakarudisha, wakasema si tuliwaambia kanafanya usanii tu. Kakachukua mawe matano, tukameambiwa kuna majitu ya namna hiyo, majinga majinga matano, kila jiwe na mjinga mmoja, na sita ya kosa, maana ni makubwa mno, ni ya kupiga, kichwa kiko angani juu, ni kukipiga. Na ndipo likatokea, nilipoona katoto nikasema mimi ni mbwa, unaniijia kwa fimbo, na kwa kiburi likachukua na ile chuma ya kichwa likatupa huko mbali. Ndipo Daudi akasema ye, fursa sasa ndio imepatikana, kichwa kiko wazi. Ndipo kakaanza mchezo wa kuzungusha, anasema nafikiri kanafanya dance ya kitoto. Na ndipo kakarusha jiwe, na Daudi anapolitupa jiwe kwa imani analifata, maana naamini halitakosea, kichwa hicho kijinga kitapigwa. Kichwa kikapigwa, ushindi ukapatikana. Fursa, changamoto kubwa, fursa kubwa. Changamoto ndogo na fursa hazipo. Na ukishinda changamoto kubwa unabeba utukufu. Kwa nini unashughulika na vitu vidogo vidogo havina maana hapa? Sasa watu wengi wanaangalia matatizo kuliko fursa. Kando pale kulikuwa na mti, na mti ilikuwa indicator ya kwamba kuna kitu hapa. Alipofumbuliwa macho, ndipo kule jangwani wanachimba visima, halafu wanaweka mawe wanavifukia kwa sababu ya vumbi, takataka zinazoingia na wanyama wanaweza kutumbukia. Kwa hiyo hapo pembeni tu kulikuwa na kisima, lakini macho yamefumbwa. Naomba Mungu atufumbue macho tuone visima vya maji jangwani. Allah, hapa ndipo kuna watu wanaelewa, lakini upande huu wao walishakwambia pasa, sisi tunasema Yesu anakuja tena. Naam, ndio. Na anapokuja tena, Mama Hati ametuandikia vizuri, anasema hivi, tujiandae kwa kuja kwake kana kwamba kiroho, kana kwamba anakuja usiku wa leo. Lakini katika habari ya maisha haya tujiandae kana kwamba hatakuja miaka 1000 inayokuja. Maana yake tulime na kupanda na kujenga na kutengeneza maisha. Hiyo ndiyo namna ya kumngoja Yesu anayekuja. Kuna watu wanafikiri kwa kukaribia kwake waache shule, waache mashamba, waache kujenga, na walitokea wenda wazimu hapa Tanzania, wakaongozwa na mwenda wazimu, wakatelekeza familia, wakatelekeza watoto shule, wakaacha mashamba, wakahubiri Iraki bila nauli, bila passport. Mliwasikia mpaka huku? Na huku nako walitokea wakaona hiyo ni dini. Unajua hapa duniani kuna vichwa vimetayarishwa kudanganywa. Hata kama ungetengeneza dini ya kutembea kichwa chini miguu juu, watu watakufuata. Wakakaa pale Segerea mahali fulani, wakawa wanajisaidia ovyo, wakachafua mazingira. Baadaye wakaenda airport sasa.
Waende kuhubiri, hawana nauli, hawana passport. Wakiulizwa nauli, jina la Yesu. Eti walipe kwenye ndege jina la Yesu. Unajua ukiasi unakuwa mjinga kuliko wajinga wote waliowahi kutokea. Passport ni Biblia, eti watu wakagonge kwenye Biblia visa. Walipochoka, nashukuru sana serikali ya Tanzania ikawafungulia kesi. Wakaona wakifungua ya dini wataleta mgogoro, wakafunguliwa kesi ya uzurulaji. Wakashonwa ndani mwaka mzima kwa uzurulaji, na sasa wametawanyika wanatangatanga huko, na Yesu hajafanya namna gani? Wewe wa Adventista nawaambia changamkeni, fursa zilizopo mzitumie. Tunapomsubiri Yesu tulime, tujenge, tuoe, tuzae, tusome na Bwana atukuzwe. Jangwani usiogope. Biblia yangu inasema akafumbuliwa macho. Alipofumbuliwa macho akasema Mungu akamfumbua macho, fungu la 19. Naye akaona kisima cha maji, akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Jangwani kuna maji. Si mseme amina. Jangwani kuna maji. Wewe unayelialia maisha yanakukunja, maisha hayatatuliwi kwa kulia. Maisha hayatatuliwi kwa kunungunika na kumlani baba yako aliyekufa zamani hakukuachia urithi. Hayaokolewi kwa hivyo. Maisha yanaokolewa kwa kufumbuliwa macho ya akili na kuona fursa kwa kufikiri. Nikiwa ziara ya Israeli, yule Mwisraeli aliyekuwa anatuongoza, tukafika shamba moja la mitende kubwa. Akasema hili ni jangwa la Beersheba. Miaka 100 iliyopita lilikuwa jangwa, halina mmea, halina chochote, halina kitu. Tukasoma maandiko matakatifu. Hata kama walikosea walifanyaje? Wakasoma linasema katika nyika maji yatabubujika. Wakaenda kupima. Walipopima wakakuta maji yako chini ya jangwa mita 1500, kilomita 1.5. Kijijini kwenu maji yako umbali gani hapo? Mao kule Iraq yako mbali kiasi gani? Wakaleta mitambo, wakachimba maji, wakayapata mita 1500, wakayaleta juu ya uso wa jangwa. Huwezi ukatengeneza maji yakakaa, maana ni mchanga. Wakatengeneza vizuri, wakaleta plastiki, wakaleta udongo kutoka pengine, wakatengeneza bwawa. Na kutoka bwawani wakafunika tena, wakafanya mtambo wa kusupply maji. Na lile shamba ni kubwa, kilomita na kilomita, na wanavuna mitende, wanasafirisha ulimwenguni jangwani. Jangwani kuna maji. Ndio nikamuuliza, hivi ninyi Israeli wakati fulani mliombwa na dunia mhamishwe kupelekwa mahali pengine mkakataa, kiburi chenu ni nini? Akasema hii ni nchi ya kumiminika maziwa na asali. Wakati Israeli 60% ya ardhi ni jangwa, wao wanasema ni ya kumiminika maziwa na asali, ni nchi ya ahadi ya baba zetu. Sisi tulipoona jangwa tulitafuta fursa zilizoko jangwani. Kumbe kuna maji. Ndipo wanauza maembe, ndipo wanauza ndizi, ndipo wanauza mitende, ndipo wanauza nyanya duniani kote, na zinapendwa maana haziliwi na wadudu. Jangwani hakuna wadudu. Kwa hiyo ni organic. Zinanunuliwa Ujerumani, zinanunuliwa Marekani, wakati hapa Arusha kuna masikini wa kuvuta na kamba na jangwa halipo. Pale Mwanza ziwa limefurika, lakini watu ukiwatazama sio hawa, lakini wale waliobaki huko ukiwatazama nyuso zao zinakufa jioni na ziwa lipo.
Kwa hiyo akasema lile jua kali la jangwani, si tukajua ndio tunaweza tukapata umeme wa hakika. Kwa hiyo wana masora makubwa ya umeme, hawana hydropower, hawana gesi, hawana nini. Lile joto la jangwani ni fursa ya umeme mkubwa wenye nguvu. Hawana ziwa zuri, wana Dead Sea. Hakuna samaki, hakuna chura. Wakasema walipopima kuna madini, kuna calcium, magnesium, kuna nini. Ndio kuna viwanda kulizunguka, wanatengeneza mbolea, wanatengeneza madawa, wanatengeneza manukato, wanatengeneza marashi. Ni matajiri jangwani. Sijui nisemaje jamani. Enyi vijana wa Arusha, kuna fursa, amkeni, mfumbuliwe macho mpate kuona. Msilielie, mkiendelea kulialia Yesu atakuja na mbinguni hamwendi. Maana nikiwadanganya nitafanya dhambi. Maana Biblia inasema wazembe hawaendi mbinguni na wala waoga hawataurithi ufalme wa mbinguni. Ndio maana nimekuja na ujumbe wa kusema msiogope. Kama kuna miti Lebanoni, sio jangwa lile sasa, mwambani. Nchi hii ambayo imefunikwa na utukufu, mgomba unauacha, unaenda safari, unakuta umeanza kuzaa wenyewe. Halafu kuna masikini anayetembea mgongo maili 10 anakufa kesho kutu. Hana hata zaka ya kuleta kanisani, hata sadaka, hata mchango wa kujenga kanisa lao dogo, mpaka alete mzungu, mzungu anayetoka jangwani. Aibu juu ya Israeli. Imefika saa Bwana afumbue macho yetu. Jangwani kuna maji. Jangwani kuna maji. Kinachokosekana, fumbuliwa macho. Mwambie Mungu nifumbue macho. Sema nifumbue macho. Umefumbuliwa. Haikuishia hapo. Akanywa maji ya jangwani na yeye akanywa, kiriba akakijaza. Sasa unajua aliondoka hapo maeneo yale, alibaki anazunguka zunguka. Maisha yakawa yazunguka zunguka, lakini bado sasa afanyeje? Hebu tuendelee. Ai, napenda Biblia. Fungu la 20. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, haleluya, katika jangwa la Beersheba, akakua, akakaa katika jangwa, akawa mvuta upinde. Sasa kesi ya maji wamemaliza, lakini wanapata wapi mkate? Siku moja mtoto amekwenda akaona swara wa jangwani. Oh, asema naweza kufanyaje? Nimeona swara jangwani. Siku moja akamwona baba yake amejikunja hapo kwenye kahema kwa jangwani, anatengeneza upinde. Na hako, we mama tulia. Si tuliacha tukawa tunakula nyama za kondoo na mbuzi kwa Ibrahimu. Nimeona kondoo wengine wa jangwani wako tu waliwekwa. Akatoka asubuhi moja kijana, aliporudi jioni amebeba swara. Jamani hamnielewa, pasa hujanielewa. Amebeba swara. Mama akamtazama akashangaa. Akasema mama, kwenye jengo huko. Na of course pale Beersheba kuna kambuga, nimeona kuna swara hapo. Na mbuga hiyo wanalishwa kama wale tuna ng'ombe tunaowafuga. Hakuna nyasi, hakuna nini. Sasa ndio mbuga yao ya wanyama. Swara wa jangwani. Biblia inasema akaanza kuwinda jangwani, maisha akatembea. Sasa akaanza kutengeneza nyama choma. Haleluya. Wale wasafiri wanaopita midomo imekauka, anasema piteni hapa kuna steak. Unataka ya mfuko, unataka supu? Jangwani. Jamani, unataka supu jangwani? Si mseme amina. Amina. Akaanza kupita upinde. Akastawi jangwani. Jangwani kuna maji. Jangwani kuna kuwinda. Kuna supu jangwani. Mbona unalialia? Umeweka vigingi vingi. Hofu imekumaliza. Ujumbe wa malaika ulikuwa mdogo tu, usiogope, akamaliza. Neno usiogope, maji yakafunguka. Neno usiogope, uwindaji ukafunguka. Akalisha wasafiri, wanampa mkate, anauza supu, anauza nyama choma, hakuna hata kodi. Mwisho mtoto akakulia jangwani. Si mseme amina jamani?
Akakulia jangwani. Sasa amekuwa, amekomaa, fungu linaendelea likasema, hapa nikilisoma nitamaliza. Fungu la 21. Akakaa katika jangwa la Parani. Mama yake akamuoza katika Haleluya! Jangwani kuna maji. Jangwani kuna kuwinda. Na kwa jangwani kuna kuoa. Sasa ninyi mliokomaa hapa mnalalamika. Na wengine wana Kiswahili kirefu wanatupia mawazo wazee. Wana mahari nyingi mno. Ukipewa bure na akili haijafunguliwa, hata ukipewa bure kesho atakukimbia. Hata ukipewa bure jioni ya leo na akili haijafunguliwa atakukimbia. Ishu sio mahari, ishi ni akili yako haijafunguka. Kuna wanaume wanatesa wanawake duniani hapa hujawahi kuona. Mama hana kitu. Gauni la makambi ya mwaka jana ni lile mpaka leo. Brezia ya kufunga maziwa yake mpaka imelegea lastiki mgongoni. Ni ile ile. Na mme wake kijana yuko na yeye naye hana mwelekeo huyu binti, naye alikuzwa bila kufumbuliwa macho. Ni wenye shida wawili wako kwenye kibanda chao. Maana naye alikuwa na shida siku ya kuolewa, mzee wake alifurahi sana, na alipoulizwa kutoa usia alisema maneno haya: ninamshukuru Mungu leo nimeutua mzigo huu. Ninakupa baba mkwe mzigo huu. Amekutana hapa. Na hivyo mama akiuliza makambi amefika kale ka kiatu, ndio ana mafungu mengi. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwenu. Ai. Yaani nani alikuambia atembee namna hiyo? Eh? Asema baba. Jangwani kuna maji. Jangwani kuna kuwinda. Jangwani kuna kuoa. Akakuwa jangwani, akasitawi jangwani, akawa taifa kubwa jangwani, akaoa jangwani. Jangwani, usiogope jangwani. Mungu akufumbue macho uone jangwani. Profesa Helen Keller, mwanamke mwalimu wa Oxford University, aliyepata ulemavu wa kuona akiwa na umri wa miezi 18, alitembelewa na waandishi wa habari. Profesa akaulizwa, je, ni jambo gani baya duniani kuliko yote? Walitegemea aseme ni ulemavu wa kuona ndiyo baya kuliko yote. Akajibu hivi, jambo baya kuliko yote duniani ni kuwa na macho mawili bila njozi. Watu wana macho, no vision. To have sight without vision. Kwa hiyo wale waandishi wa habari waliokuja na macho yao na maisha yamewakunja na yeye profesa, waliondoka hawakuuliza maswali mengine. Maana amewaambia mgogoro wa dunia ni huo, una macho njozi hakuna. Wangapi wataendelea kulalamikia jangwa? Hakuna solution. Vijana wanalalamika tu, wako kwa wazee wao wanalalamika tu, wengine wako kwa wajomba wanalalamika tu, wamerundikana hapo mpaka wanalala sebuleni. Na wajomba nao wana huruma iliyopita Roho Mtakatifu. Huyu ni mtoto wangu. Anamuita mtoto, na mtu ana ndevu mpaka amezikata, ana miaka 30, anaita mtoto. Huyu ni mtoto wa dada yangu, ndiye tumeachiana ziwa na dada yangu. Kuachiana ziwa ndio achievement. Nimewaambia Dar es Salaam kila kona, niambia mlio na design hiyo mkamfukuze, umlipie chumba kimo mwezi mmoja jangwani.
Mwezi wa pili atayatengeneza maisha. Usiwarundike rundike hapo, unatengeneza uzazi ambao ni laana. Watoto wa Afrika ni laana. Vijana wa Afrika changamkeni, usione fahari kujivuta kwenye makochi ya mama yako hapo. Nenda kachonge, hata kama ukikaa vibaya linaanguka, siku nyingine utatengeneza lenye kukaa vizuri. We binti, hata kuwa umeshangaa shangaa, watu mabinti wamedorora, utafikiri pilao la muhogo. Hana mwelekeo. Na hii nayo wataisikia kote kama kuna pilao la muhogo. Umeshangaa shangaa tu. Wewe ulizaliwa, uliumbwa kwa sura ya Mungu. Haleluya! Ni viumbe wa ajabu, na mshukuru Mungu aliniumba kwa sura yake, kwa mfano wake. Mungu aliyeumba dunia kutoka katika utupu. He created the heavens and the earth from nothing. Na sisi tunaweza tukaumba kutoka katika alivyoviumba. Ndani ya jangwa, ndani ya popote, umba, umba, pata maisha bora, jenga nyumba yako, oa mke wako, olewa na mme wako, toa zaka na sadaka, saidia familia yako, saidia taifa, unapomngoja Yesu anayekuja haraka. Bwana awabariki.